Mara baada ya kurejea kwa mshambuliaji wa Young Africans Fiston Kalala Mayele na kupishana na aliyekuwa kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi, tayari hivi sasa kumezuka taarifa ambazo zimekuwa zikimhusisha Fiston Kalala Mayele kuondoka Young Africans, na hii imekuja mara baada ya kuonekana kwa picha hizi ambazo unaziona hapa akiwa na huyu meneja wake, meneja ambaye ndiye anamsimamia Fiston Kalala Mayele. Na ikumbukwe kwamba striker huyu hatari Fiston Kalala Mayele aliomba kutocheza Yanga katika msimu ujao, na rasmi ombi lake aliliwasilisha katika klabu hiyo mara baada ya mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao walicheza dhidi ya Marumo Gallants, na msimamo wake ni kwenda kutafuta changamoto nyingine mpya nje na klabu hiyo ya Young Africans, huku akiwa na ofa kubwa mbalimbali kutoka Saudi Arabia na Afrika ya Kusini. Lakini kimechosababisha taarifa hii kuonekana ina uzito zaidi juu ya Fiston Kalala Mayele kutaka kuondoka Young Africans na kuonyesha msisitizo kwamba kweli Mayele hatocheza Young Africans kwa msimu ujao, ni kuonekana kwa huyu meneja wake wakiwa kwenye picha pamoja mara baada ya Fiston Kalala Mayele kuwa ameshawasili hapa nchini Tanzania. Meneja huyu wengi hawamfahamu kwa sura, muonekano wake ni huu wa kuwa amevaa mahijabu na nikabu akiwa ameficha uso wake. Lakini ukija ukiangalia hata katika picha hii ambayo unaitazama hapa, pindi wanaongeza mkataba Young Africans, huku kuna Engineer Hersi katikati Mayele, na huku pembeni yupo huyu meneja wa Fiston Kalala Mayele. Baada ya picha hizi kupostiwa kwenye Instagram ya Fiston Kalala Mayele, tayari zimezua mjadala mkubwa na wadau mbalimbali wa soka wakiomba Fiston Kalala Mayele asiondoke Young Africans. Lakini yote kwa yote, Mayele alishatoa maombi yake kwa klabu ya Young Africans mwanzo kabisa toka Young Africans wanacheza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Marumo, aliomba kuondoka katika klabu hiyo ya Young Africans, na ofa zimekuwa nyingi kwa mshambuliaji huyu ambaye ukija ukiangalia ameweza kuchukua kiatu cha mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika. Pia ameweza kuchukua kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu wa 2022 2023. Kiwango chake kimeimarika na amekuwa ni mchezaji ambaye anatazamwa sana. Pia amekuwa ni mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara. Vile vile katika michuano ya kufuzu AFCON ameweza kuipatia timu yake ya taifa bao moja. Kwa hiyo ameweza kuonyesha ukomavu katika kiwango chake msimu huu, na yeye mwenyewe alithibitisha kwamba huu ndio msimu wake bora. Lakini kubwa zaidi ni hili la kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele limezuka na limekuwa na uzito zaidi mara baada ya kuonekana yuko na meneja wake, hali ya kuwa kwamba mwanzo alileta ombi la kuondoka Young Africans, na hivi karibuni dirisha la usajili linakaribia kufunguliwa. Lazima mchezaji ambaye anaondoka ajulikane na ambaye anabaki ajulikane. Lakini yote kwa yote, Fiston Kalala Mayele anaondoka Young Africans. Wewe ni mdau wa soka na shabiki wa Young Africans, maoni yako ni yapi juu ya Fiston Kalala Mayele kutaka kuondoka Young Africans kwa msimu huu ili akatafute changamoto nyingine nje na klabu hiyo ya Young Africans? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali.